Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimeingia kwenye mtafaruku wa kidiplomasia, na hii ni mara baada ya jiji la Nairobi kuwa mwenyeji wa mkutano uliozindua umoja wa vyama vya makundi ya upinzani likiwemo kundi la M23 dhidi ya serikali ya Rais Felix Tshisekedi wa DRC. Umoja huo umeanzishwa na wapinzani wa Tshisekedi akiwemo aliyepata kuwa rais wa tume huru ya uchaguzi ya DRC CENI, Corneille Nangaa, na mmoja wa viongozi wa kundi la M23 Bertrand Bisimwa. Serikali ya Kinshasa imekasirishwa na hatua ya Kenya kuruhusu wapinzani wake kukutana na kuzungumza na waandishi wa habari nchini humo, ikiamini kuwa kundi la M23 ni la waasi na halikutakiwa kupewa nafasi ya kusikika na kuzungumzia masuala ya taifa hilo. Kufuatia mkutano huo, Rais Felix Tshisekedi ameamua kuwarejesha nyumbani mabalozi wa taifa lake nchini Kenya katika Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Hali hiyo imekuja wakati ambapo DRC ikiwa imekaa tayari kutoa vibali kwa waangalizi wa uchaguzi kutoka nchi za jumuiya hiyo na pia kutaka vikosi vya kulinda amani vya EAC viondoke nchini humo. Mvutano huu unajitokeza katika wakati ambapo DRC ni nchi mwanachama wa EAC kama ilivyo kwa Kenya, na hatua hiyo imeibua maswali kuhusu mustakabali wa jumuiya hiyo. Tunaungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Nairobi nchini Kenya, Edwin Okoth, ambaye tunaangalia naye masuala haya hasa tukiangalia undani wa mvutano huu wa kidiplomasia kati ya Kenya na DRC. Edwin, karibu sana. Pengine kwa kwanza, unadhani nini kimesababisha hichi ambacho kinaendelea hivi sasa hasa baina ya Kenya na DRC?
Naam, asante sana kupata kwa njia. Kwanza ni kwamba DRC bado ni taifa geni katika muungano wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo kama haijapata kujua jinsi mambo yanavyoendeshwa kwenye muungano huu, na ukiona yalivyotokea juzi ni kwamba Kenya ni kati ya mataifa ambayo yamekubali demokrasia. Kwa hivyo ingekuwa vizuri Kenya kukataza ama kukataa hao wanachama wa kundi hilo la M23 kufanya mkutano yao Kenya. Kwa hivyo hilo ndio limeleta, kwa sababu DRC wanataka hao watu wakamatwe kwa sababu wanaona kama wanapinga serikali, lakini upinzani pia ni kati ya mambo ya kidemokrasia, na Kenya inasimama na demokrasia. Kwa hivyo haingeweza kuwa hatua hiyo, na hilo inaonekana halijafurahisha DRC. Lakini kama nilivyoanza kusema kwamba DRC bado ni geni katika EAC na itachukua muda kabla haijajua kwamba mambo yanaendeshwa vipi, haswa katika mataifa ambayo yana demokrasia.
Edwin, naona Tshisekedi amewaondoa tayari mabalozi wake nchini Kenya, lakini mbali na hilo pia alikataa waangalizi kutoka Umoja wa Afrika Mashariki EAC kwenda kutazama uchaguzi huo. Hii inaashiria nini hasa kwenye umoja huu wa Afrika Mashariki EAC?
Ina ishara mbaya, inaashiria uhusiano ambayo haujajengwa kwenye misingi inayofaa, misingi ya kidiplomasia na pia misingi ya kisiasa, yani kidemokrasia. Kwa hivyo kuondoa mabalozi wake ni ishara kwamba haijakubaliana na wenzake ambao wako kwenye muungano wa EAC na pia kuwanyima nafasi kuja kuwa na kuangalia mambo yake ya uchaguzi. Inamaanisha kwamba DRC haiko tayari kabisa katika kuungana, haswa ukizingatia mambo ya demokrasia na pia kuwa na uhuru wa kuzungumza. Ukijua pia kwamba wana uchaguzi ambayo majirani wako ndio watu wa kwanza unaotaka wakuje ili wakuje wakuangalie na wakuwe na pengine imani na uchaguzi huo. Kwa hivyo kama majirani wenyewe hawako, hivi nani atakuja kuangalia na akasema vipi kwa DRC? Kwa hivyo hii ina madhara mengi, lakini sio kwa mataifa ambayo tayari yako kwenye EAC. Naona kwamba DRC ambayo ilijiunga hivi majuzi tu, na nilikuwa nafuatilia sana kwa ukaribu muungano huo, DRC ikitaka kuingia ilikuja ikinyenyekea kwamba wanataka usaidizi katika kuleta usalama DRC. Na sasa ukiangalia hatua ambayo wanachukua kwa sasa, inamaanisha hawajazingatia ile hasara ambayo wanayo kama DRC katika kuleta mtafaruku ama kutokuwa na uhusiano mzuri na mataifa mengine ya EAC. Kumbuka pia kwamba Tanzania wako na bahari yao, Kenya pia wako na bahari. Kwa hivyo port ambayo DRC inategemea ni ile ya Tanzania na pia ya Kenya. Kwa hivyo hii mtafaruku huu ukiendelea, ikipita kidiplomasia, ikaenda kibiashara, ikaenda kwa mambo mengine, pia uchumi itakuwa na shida kwenye DRC.
Edwin, Kongo ama DRC hana muda mrefu sana, hata miaka miwili sidhani kama amefikisha kwenye umoja huu wa Afrika Mashariki. Hichi anachokifanya, unadhani pengine mbio zake zinaweza kuwa ndefu ndani ya umoja huu?
Itakuwa sio rahisi, pia ni ishara kutosha kwamba mataifa ya EAC, yani mataifa ambayo yako kwenye muungano huo, itabidi wapige msasa nchi yoyote ambayo inataka kujiunga na EAC. Tukizingatia kwamba hivi tunavyozungumza Somalia tayari imetaka kuungana, Sudan Kusini pia waliungana majuzi, lakini inabidi sasa yeyote ambaye anataka kufanya ama kuungana apigwe msasa kabisa, kisiasa, kiuchumi na mambo yote, ili waweze kujua wanaungana na nini na masharti ni yapi. Isiwe kwamba mtu ni mgeni akaingia kwa nyumba yako, lakini baada ya muda mfupi tu kuna mtafaruko na wana masharti mengi ambayo hayaingiani na yale ambayo yako kwenye muungano.
Naam, shukrani sana Edwin kwa kuungana nasi. Ni Edwin Okoth huyo akizungumza nasi kutoka kule Kisumu